Na mtazamaji wa Azam Sports, ni joto la kuelekea mchezo kati ya Singida Fountain Gate FC wakimenyana hii leo na timu ya Coastal Union ya kutoka jijini Tanga. Na jana kulikuwa kuna sintofahamu ambayo iliweza kutokea katika mazoezi ya timu hii ya Coastal Union katika dimba la CCM Liti, ambayo kulikuwa kuna vurugu ya hapa na pale. Na hapa hii leo wasemaji wa timu hizi wa klabu hizi mbili wameweza kutoa tamko kupitia vyombo vya habari.
Jana palizuka hali ya sintofahamu kama ambavyo nimesema katika uwanja wetu wa mazoezi, lakini pia uwanja wetu wa mechi wa CCM Liti jioni, ambapo wenzetu wageni wetu Coastal Union walikuwa na programu ya kufanya mazoezi yale ya mwisho ya kujiandaa na mchezo. Kwa hiyo ilitokea hali ya kuonekana kuna ubishani. Zipo video ambazo zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii na wenzetu kupitia kurasa zao rasmi zikitutuhumu kwa kile ambacho kimetokea, sio ungwana na vitu kama hivyo. Kilichotokea jana ni hali ya mawasiliano ambayo hayakuwa yamekaa vizuri kwa pande zote mbili, kwa maana ya Coastal Union walitakiwa kufika saa 10 jioni kwa ajili ya kufanya maandalizi yao kama kanuni zinavyoelekeza, na tuliwapa ratiba hiyo, tuliwapa utaratibu huo, wakafika kweli saa 10, lakini kutokana na dharura ambayo ilimpata meneja wetu wa uwanja alichelewa kufika, hali iliyopelekea wageni wetu hawa kuchelewa kuanza mazoezi. Sasa kwa bahati mbaya meneja hakuweza kuwasiliana kwa haraka na uongozi wa klabu, hasa meneja wetu wa timu kumfahamisha kuhusiana na dharura hiyo. Kwa hiyo utaratibu wetu kama klabu, timu ilitoka kambini nayo ikaja mazoezini kwa sababu ratiba yetu pia ilikuwa ni jioni. Kufika pale saa 11 ambao ndo muda Coastal walitakiwa waondoke wapishe katika uwanja wetu baada ya kumaliza programu yao, ili sisi tuendelee na programu zetu. Tukaja kujikuta tumekutana wao ndo kwanza wanaanza. Sasa timu haikufanya mazoezi asubuhi na tayari ilishapanga ratiba zake, kwa ndo pakawa pana ule msuguano. Kwa kilichotokea ni hali ya kutokuelewana, lakini baada ya pale niwahakikishie tu, baada ya pale tulizungumza na wenzetu kuwaeleza, kujaribu kufahamu kitu gani kilitokea, ikafahamika ni sintofahamu hiyo ya mawasiliano, lakini kwa bahati mbaya sana wenzetu tayari walikuwa wameshaipeleka kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ninavyozungumza nimefanya mawasiliano binafsi na uongozi wa Coastal Union kwa niaba ya club kujaribu kuzungumza kuhusiana na hali hii, lakini pia naona wenzetu ni kama wameing'ang'ania sana, wanataka waitumie kama kiki ya mechi hii muhimu. Yaani Coastal ili wazungumziwe sana, waliona hii pia ni fursa kwao kuing'ang'ania hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kawaida katika football wakati mwingine kutengeneza hype ya mchezo, kutengeneza drama kwa ajili ya kutengeneza mvuto watu wafuatilie, lakini pia kujiandaa na chochote ambacho kinatokea. Sisi kama Singida tunafahamika vizuri, ni wastaarabu, hatujawahi kuwa na tabia hizi kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Huwa tunakirimu watu wote wanaokuja kucheza hapa, lakini pia hata ugenini tunashukuru Mungu hatujawahi kukutana na kashikashi za namna hiyo. Kwa hiyo si kawaida yetu, na ndio maana mnaona hata mitandaoni mshangao umekuwa mkubwa, Singida wanafanya hivi, ni kitu ambacho hakijazoeleka na hatuwezi kufanya hivyo. So hiyo ni hali ya sintofahamu iliyotokea, lakini hizi nyingine zinazoendelea, huyu hivi maneno hivi, nadhani ni vitu ambavyo vilikuwa vimetolewa wakati tempa iko juu. So kwa sasa hali ni shwari, tayari uongozi wa klabu zote mbili umeshazungumza na focus inawahamia sasa hivi kwenye mchezo wetu wa saa 10 jioni. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote kati ya uongozi wa Singida na Coastal, kila kitu kiko sawa na maandalizi ya mchezo yanaendelea kama kawaida.
Klabu ya Coastal Union kwanza inapenda kulaani na kupinga aina yoyote ile ya uhuni hasa katika maeneo na sehemu za michezo kama tukio ambalo wamefanya wenzetu Singida Fountain Gate. Ni moja katika matukio tunaweza kuyaita ya kihuni, kwa sababu bodi ya ligi na shirikisho letu la mpira wa miguu Tanzania limekuwa likiandaa kanuni bora ambazo zimekuwa zikitulinda, taratibu na sheria ambazo zimekuwa zikituongoza na zimeufanya mpira wetu sasa unaonekana ni moja katika michezo ambayo inaungwana na waungwana zaidi. Lakini kwa bahati mbaya sana na cha kushtusha na cha kushangaza, ndani ya mwaka 2023 bado tuna vilabu ambavyo pengine vinakiuka taratibu, kanuni na miongozo ambayo inatolewa na bodi ya ligi na shirikisho letu la mpira wa miguu. Sasa inawezekana ikawa pengine tuna kazi kubwa sana, na nadhani bodi ya ligi na TFF ni kurudi sasa kuangalia kwa nini vilabu vyetu vinashindwa kufuata maelekezo na miongozo. Tatizo hasa lilianzia pale wenzetu Singida Fountain Gate walipoingia katika uwanja ambao sisi tunautumia kwa mazoezi ya mwisho ama final touch, kama ambavyo kawaida na utaratibu na miongozo inavyoelekeza kwa timu ngeni itakapofika katika eneo la mchezo au katika mkoa sehemu ya mchezo ambao utachezwa, ndiyo yenye haki ya kutumia uwanja huo siku moja kabla ya mchezo. Wenyeji huwa wanapewa siku mbili kabla ya mchezo, na sisi huwa tunapewa, wageni tunapewa siku moja kabla ya mchezo, kwa maana kuzoea uwanja tunaita final touch. Sasa kwa jana ilikuwa ni haki yetu sisi kutumia uwanja huo, ilikuwa ni siku yetu na nizamu yetu sisi kutumia, lakini cha kushtusha na kushangaza ni katikati ya mazoezi tunaona basi la Singida likiwa linaingia katika uwanja na likiwa na wachezaji wake wote kamili pamoja na benchi la ufundi na baadhi ya viongozi. Ilishtusha kidogo, na baada ya kushtuka mwalimu ilibidi avunje program kwanza, kwa sababu haelewi opponent ambaye tunakwenda kukutana naye tena anashiriki kwenye mazoezi yetu. Kwa hiyo baada ya hapo tukalazimika kuwaomba wenzetu Singida Fountain Gate waweze kuliondoa basi lao na wachezaji wao kuwatoa nje ya uwanja. Nao kwa makusudi kabisa wakasema hawawezi kutoka katika uwanja huo, na nadhani pengine ni kwa sababu ya uwanja wao wa nyumbani, na tukasema well and good, kama hawawezi kuondoka, tutakachokifanya sisi ni kurekodi tukio lile na kwenda kuomba miongozo na taratibu inasemaje juu ya tukio lile, na ndicho ambacho tulichofanya. Tukachukua devices zetu kwa ajili ya kurekodia ama vifaa vyetu kwa ajili ya kurekodia. Baada tu ya kuanza kurekodi tukio lile, ndipo wachezaji wa Singida Fountain Gate pamoja na kocha wao pamoja na baadhi ya viongozi wakatoka sasa nje ya basi kutaka kupora kifaa kilichokuwa kinarekodiwa na kuanza kutoa matusi na kutishia kukivunja, lakini pia na kutoa lugha nyingine ambazo si za staha katika sehemu za michezo. Sasa kwa bahati nzuri tu ni kwamba mwalimu alilazimika kuvunja program na tukawa calm down wachezaji pamoja na viongozi kwa maana kwamba sasa tayari imeshakuwa hali ile na hatuwezi kuendelea na chochote kile. Kwa hiyo si tukio zuri sana kimichezo, na mimi nafahamu Singida Fountain Gate ni timu yenye watu weledi sana. Haiwezekani kuwa limetokea kwa bahati mbaya. Tunaamini kabisa lilikuwa ni tukio la makusudi na ni tukio la kupangwa, na pengine waliamua tu kuja kuvuruga program zetu za mazoezi ili pengine kututoa kwenye mchezo.
Kama ulivyosikia wasemaji wa klabu hizi mbili za Singida Fountain Gate pamoja na Coastal Union, ambapo Coastal Union wamesema kwamba swala hili vurugu ambazo zimeweza kutokea siku ya jana wanaachia uongozi pamoja na shirikisho la soka Tanzania TFF liweze kuchukua hatua kukomesha vituko ambavyo wamefanyiwa siku ya jana. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.